Kuna watu wao kazi yao kufuatilia dosari za wenzao, lakini yeye mwenyewe ana dosari karibuni tani trilioni 800. Ihtam bi nafsika, ihtam bi nafsika, ihtam bi nafsika, wala tahtam bil akharin, wala tatatabba awrat al akharin, luqatat al akharin, likulli nafsin ura, kila nafsi ina dosari. Shughuli kana yako, shughuli kana yako. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu yangu Muislam, na utakapokuwa popote na utakapofikiwa na mawimbi ya Rubea TV, tupeane nasaha fupi sana leo, ikiwa ni Alhamis tarehe 9 mwezi wa 7 2026, nikiwa hapa katika eneo la Mkwajuni katika shule ya Ridhaa Seminary, nikiwa katika maktaba yao hapa ambayo ni maktaba special au maalum kwa wanafunzi, na mimi ni mwalimu hapa katika shule hii, nafundisha somo la Kiarabu pamoja na kusimamia maadili kwa hawa watoto tunavyojitahidi. Tupeane nasaha fupi leo. Kesho ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa sisi Waislamu tumesisitizwa nini? Tumefundishwa nini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kuhusu fadhila ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ina fadhila kubwa sana. Ukirejea katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu yaumin talaat alayhi shams, siku bora, siku iliyokuwa bora yenye fadhila kubwa, ni siku tukufu kwa sisi Waislamu ni siku ya Ijumaa, siku ambayo katika wiki nzima jua linatoka, lakini katika wiki siku ambayo inakuwa ni bora, jua likitokea katika siku hiyo inakuwa ni bora, ni siku ya Ijumaa. Mtume akasema kwa nini iwe ni siku bora? Mtume mwenyewe akatoa jibu, fihi khuliqa Adam, siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliyeumba Mtume Adam alayhi salam. Siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliyeumba Mtume Adam alayhi salam. Mtume akasema wa fihi udkhila aljanna, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliyoingizwa peponi Mtume Adam alayhi salam na mama yetu Hawa alayhi salam. Wa fihi ukhrija minha, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliyotolewa peponi Mtume Adam alayhi salam. Wala taqumu saa illa fi yaumi aljumaa, na kiyama haitosimama kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi, kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Hadithi hii rawahu Muslim, ni hadithi katika Sahihi Muslim, ni hadithi ya 854 ipo katika Sahihu Muslim. Hapa tunapata fundisho kwamba siku ya Ijumaa ni siku bora sana na ni siku bora yenye fadhila kubwa sana. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa fihi sa'atun, katika siku ya Ijumaa ambayo ni kesho, itakuwa tarehe 10 mwezi wa 7 2026, siku ya Ijumaa, fihi sa'atun, ipo saa siku ya Ijumaa, la yasalu llaha shay'a, ikiwa Muislam amemuomba Mwenyezi Mungu chochote, illa atahu iya, Allah atampa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ambayo kuna saa ambayo imewekwa maalum, imewekwa ofa, tuombe shida zetu, dhiki zetu. Ni wakati wa salatul asri. Ndio maana utawakuta watu wema masahaba radhiyallahu anhum na waliofuatia masahaba matabi na waliokuja baada matabi tabi, ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa baada ya salatul asri, walikuwa wanakaa msikitini wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuleta adhkari mbalimbali, kuleta istighfar, Kusoma Quran, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyiradi mbalimbali. Inapofika kwenye saa 11 kasorobo, saa 11 kamili, yarfauna aidiyahum, wananyanyua mikono yao, wayabtahiluna ila Allah, wanambembeleza Mwenyezi Mungu, wanamuomba Mwenyezi Mungu shida zao, dhiki zao. Ni siku ambayo saa imewekwa moja, haja zao zinakidhiwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, siku ya Kiyama, ya siku ya usamani, siku ya Ijumaa, na kuomba na kuomba siku ya Ijumaa, tumuombe sana Allah. Wewe na mimi tuna shida zetu, tuna dhiki zetu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Kutokana na utukufu wa siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha arada Allahu biabdihi khaira, Allah anapomtakia mja wake kheri. Yani ukiona Allah akiwa amemtakia kheri mja wake, yassara lisanahu lissalati ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimuona mja ambaye Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi, anamswalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ujue Mungu amekuchagua wewe. Hii ni hadithi katika ambayo ipo katika ameitaja Ibn al-Jawzi katika Bustan al-Wa'idhin. Unakwenda katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akthiru salata alayya yawma al-jum'a, niswalieni sana siku ya Ijumaa, yani kesho siku ya Ijumaa tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Siku ya Ijumaa Mtume akasema wa lailatul jumaa, na usiku wa Ijumaa. Ina maana ni leo Alhamis ya tarehe 9, ni leo Alhamis ya tarehe 9 usiku kuamkia kesho. Mtume akasema wa lailatul jumaa. Mtume akasema faman salla alayya salatan, atakayenisalia mimi mara moja, sallallahu alayhi ashara, Allah anamsalia mara 10. Mara 10. Ndugu yangu Muislam, dada yangu katika iman, mama yangu katika iman, baba yangu katika iman, rafiki yangu katika iman, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiku wa leo Alhamis, tumsalie Mtume kiasi unachoweza kabla ya kulala, sawa, kuanzia maghrib, isha mpaka usiku, na itakapofika alfajiri, kwa wale ambao Allah amewachagua kuamka saa 8 usiku, saa 9 usiku, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumsalia Mtume kuna faida ambayo nitakuja kuitaja hapa tena katika hadithi inayofuatia. Tunakwenda katika hadithi nyingine, fadhila ya kumsalia Mtume siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min afdali ayyamikum yawma aljumaa, katika masiku yenu yaliyokuwa bora sana nyinyi Waislamu ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fa akthiru alayya minas salati fihi, nisalieni sana mimi mtume wenu siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, rawahu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah. Mtume akasema sala zenu mnazoniswalia ninaoneshwa mimi. Kwa hiyo ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Mtume anaonyeshwa kwamba huyu mja wa, yani huyu katika umma wako anakusalia wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa unasemaje inapokuwa sala yako anaonyeshwa Mtume? Mtume aliposema namna hiyo, masahaba wakamwambia, wa kaifa tu'radu alayka salatuna ya Rasulullah waqad aramta, wa fi riwaya balita, sala zetu zitaonyeshwa, utakujaje kuziona wakati umeshakufa umeoza? Ya Rasulullah, utakuwa umeoza. Mtume akasema fa inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu amepiga marufuku kuozesha miili ya mitume. Kwa hiyo mitume wamekufa kweli, lakini hawajaoza na wapo hai. Sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, maskini, tajiri, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu yangu Muislamu unayonifuatilia kupitia Rubea TV sasa hivi, angalia faida ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia leo wewe na mimi tusiache fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba anaitwa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, sio Ubaya, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anasema Qultu, nilimuuliza nikasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni ukthiru salata alaika, mimi ukweli ninakusalia sana. Fakam aj'alu laka min salati, katika kuswalia wewe mtume nifanye mara ngapi, nikuswalie mara ngapi? Qala, mtume akasema, ma shi'ta, niswalie kiasi unachotaka. Qala, Ubay anasema, qultu, nikamuuliza tena, arruba, nikuswalie kwa siku robo, robo ya siku, kwamba Allahumma salli ala Muhammadi, robo ya siku. Qala, mtume akamwambia, ma shi'ta, niswalie una kiasi unachotaka. Qultu, asema fa in zitta, mtume akamwambia fa in zitta, kama utaongeza zaidi ya robo ya siku kuniswalia mimi, fa huwa khairun laka, hiyo itakuwa ni kheri kwako. Qala, akaambia qultu, je, nikuswalie anisf, nikuswalie kwa yani nusu siku nikuswalie wewe mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akamwambia ma shi'ta, kiasi unachotaka. Fa in zitta, ukiongeza zaidi ya nusu, fa huwa khairun laka, ni kheri kwako. Qultu, nikamwambia mtume, fathuluthaini, nikusalie theluthi ya siku nzima nikusalie wewe. Qala, mtume akamwambia, qult, nikamwambia aj'alu laka salati kullaha, yani sala yangu yote ya mtume yote nitakusalia wewe tu. Qala, sikiliza ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza kupitia Rubea TV, ikiwa utamswalia sana kwa wingi mtume, kwa wingi sana, faida yake ni nini? Mtume akaambia, idhan, kama utaniswalia kwa wingi, tukfa hammuka au tukfa hammaka, utaondolewa mazito yako, dhiki zako, shida zako, matatizo yako. Wayughfaru laka dhambuka, utafutiwa madhambi yako. Hadithi ni hadithun hasan, akhrajahu al-Albani fi sahihi at-Tirmidhi, ipo katika Sunan Tirmidhi. Qala al-Albani rahimahullah hadithun hasanun. Kwa hiyo angalia, kumswalia mtume kwa wingi sana kuna faida mbili, faida tatu. Kwanza, kila swala moja ya mtume unaandikiwa Allah anakuswalia mara 10. Pili, unafutiwa madhambi yako. Tatu, ndipo pale unaposema ya Rabbi, nakuomba kwa baraka ya salatu ala nabii, na siri iliyomo katika salatu ala nabii, nikidhie haja zangu, niondolee shida zangu kwa baraka ya salatu ala nabii, kwa sababu mtume mwenyewe ndio amesema hiyo ni hadithun hasanun, na amesema Sheikh Albani rahimahullah ni hadithun hasan. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, popote pale mlipo, mtakapofikiwa na TV, mawimbi ya Rubea TV, tumsalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Unaweza ukapanga alfajiri mswalie mara ngapi, adhuhuri mara ngapi, alasiri mara ngapi, maghribi mara ngapi, isha mara ngapi, wakati wa duha sawa, unamswalia mtume mara ngapi, ama wakati wote, si wakati wa sala zile za faradhi, unamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie sana jamani mtume. Na kesho siku ya Ijumaa, saatul ijaba tusiiache baada ya salatul asr. La mwisho niseme, tumtolee salamu mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man sallama alayya, atakayenitolea salamu akasema salamu alayka ya Rasulallah, amani iwe juu yako ewe mtume wa Allah. Mtume anasema raddallahu ilayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu. La ilaha illa Allah, hatta arudda alayhi salam, mpaka na mimi nimjibu wa alaykum salam ya Rubea, wa alaykum salam ya Ramadhan, wa alaykum salam ya Zainab. Ha? Rasulullah anaitikia salamu yako. Ha? Na ndio maana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake Adabul Mashi ila Salah akasema watusannu salatu ala nabii fi lailati ljumaa, ni sunna kumswalia mtume usiku wa Ijumaa. Akasema watataakadu taakudan kathiran, imesisitizwa sana. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake Adabu lmashi ila Salah asema watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimsikia anasema Muhammad, unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sasa wewe jina gani la kiumbe yoyote duniani litaje, litaje, utaandikiwa thawabu. Rasulullah, ukisema Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na Allah anakusalia mara 10. Na ukisema salamu alaika ya Rasulallah, hata ukiwa hapa, upo Mbeya, upo Songea, upo Arusha, upo Brazil, upo wapi, upo sijui wapi, ukisema upo Tandale kwa Mtogole, upo Kigoma uko nyumbani, upo Mwamgongo, sijui upo Ujiji, upo Kabondo, upo wapi, upo Zanzibar, upo Mombasa, upo Kisauni, upo Mwandoni, upo Likoni, upo Chonyi, Rabai, Mwandoni huko, upo Am. Ukisema salamu alaika ya Rasulallah, salamu zinamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kesho ni siku ya Ijumaa, tusiichezee sana, tusisitizane sana, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usiku wa Alhamis, sio Alhamis hii tu, tufanye namna hii mpaka Allah atakapokuwa amechukua roho zetu. Tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi binafsi yangu nimechukua manhaji yangu, kila ninapotaka kulala usiku, baada ya kufanya zile nyiradi zile za kulala, namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 35. Lakini usiku wa Ijumaa, kwa mfano leo Alhamis, namswalia Mtume mara 100. Hii nimeweka ni manhaji yangu katika maisha yangu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So usije ukaniuliza min aina hasalta hadha, umeyapata wapi haya? Akthiru salata alayya, niswalieni sana mimi Mtume. Tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usishughulike na mwenzako, usishughulike na mwenzako, shughulika na nafsi yako kwanza wewe. Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri ya Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, katika kuitafsiri Surat al-Qiyama, alipofika aya hii balil insanu ala nafsihi basira, qala al-Qurtubi rahimahullah, qala al-Hasan basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Kuna watu wao kazi yao kufuatilia dosari za wenzao, lakini yeye mwenyewe ana dosari karibuni tani trilioni 800. Ihtam bi nafsika, ihtam bi nafsika, ihtam bi nafsika, wala tahtam bil akharin, wala tatatabba awrat al akharin, luqatat al akharin, likulli nafsin ura. Kila nafsi ina dosari. Shughulika na yako, shughulika na yako. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akitajwa Muhammad, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Akitajwa mchezaji wa World Cup, sijui urefu wa World Cup, chana nao, nyanga nyanga tu. Watu wa Kigoma sisi tunasema nyanga kata, lakini mswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukipata mtoto wa kiume mwite Muhammad sallallahu alayhi, sio Muhammedi au Muhammad au Mudi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hapa panatosha. Tumwombe Allah atupe baraka katika maisha yetu, atufutie madhambi yetu, atupe vizazi vyema, atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah ampe afya njema rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Allah ampe afya njema, ampe afya njema, amlinde na kila shari na wabaya popote pale atakapokuwa. Allah awape afya njema baraza la mawaziri wa nchi yetu. Allah awape afya njema madaktari wetu. Allah awape afya njema watu wa usalama wa nchi yetu waliopo mipakani na waliopo ndani ya nchi. Allah ampe afya njema waziri wa mambo ya ndani na naibu wake, awape afya njema, waendelee kusimamia usalama wa nchi yetu. Allah wape afya njema, waondoe maradhi, waondolee maradhi watu wa usalama popote pale walipo, wasimamie usalama na amani ya nchi yetu kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala. Utudumishie neema ya amani ndani ya Tanzania mpaka siku utakapoichukua siku ya Kiyama. Na yeyote ambaye itakuwa ni sababu ya shari kwa Tanzania kupata madhara, kupata mabalaa, kukimbia nchi yao, unamjua popote alipo, shughulika naye Allah, mpe maradhi ambayo hayatopona. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.